Wahenga hawakukosea kusema umri ni namba. D-Voice na Lulu Diva ameweza kuweka mambo hadharani. Kuna picha ambazo wameweza kuziposti jioni ya leo hapa, na mimi Mswahili nikasema hili lazima niwadondosheni, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kuwafurahisha watu, lakini pia vile vile kuna mambo kadhaa yameweza kuleta mjadala kupitia mitandao ya kijamii kutokana na hizo picha ambazo wameziposti jioni ya leo. Jambo la kwanza kubwa zaidi ambalo limenifanya leo Mswahili kuja hapa kuzungumzia hii couple na kuzungumzia hizi posti ambazo wameweza kuposti hawa wawili wapenda nao Lulu Diva pamoja na D-Voice, ni hii hapa comment ya huyu mdau, anasema hivi: 1994 toa 2004 ni sawasawa na miaka 10. Best couple ever, aibu utaona wewe. Akimaanisha kwamba watu hawa ama wasanii hawa wapenzi hawa Lulu Diva na D-Voice wanatofautiana miaka 10. Ndo maana nilianza kusema kwamba umri ni namba tu. The way tunavyowaona napendana na nini, hauoni kama kuna tofauti ya umri hapo. D-Voice amezaliwa mwaka 2004, lakini Lulu Diva amezaliwa mwaka 1994, lakini bado yeye anaonesha kwamba anaipenda hii couple, akasema the best couple ever, aibu utaona wewe. So jambo hili limenifanya mimi bwana Mswahili leo nije hapa kuulizeni kwamba kuna shida gani hasa kwamba watu wakipendana ikiwa wana tofauti ya umri, labda mwanamke akiwa na umri mkubwa alafu mwanaume akiwa na umri mdogo, kuna shida gani hapo? So vitu kaa hivyo unaweza ku drop comment yako hapo na wewe kuweza kutoa maoni yako hapo. Kuna shida yoyote kwa kupendana katika namna kama hiyo ama vipi? Watu shazoea kuona kwamba mwanamme wa miaka mingi zaidi anaweza kumchukua mtoto mdogo labda 2000, miaka 54 kamchukua mtoto wa 2000 ikawa safi tu, lakini kwa mwanamke kidogo kwa upande fulani imekuwa tofauti kidogo kwa culture zetu ama tamaduni zetu za Kiafrika. Sasa wewe unaweza ku drop comment yako hapa, hii imekaaje? Imekaa vibaya? Imekaa vipi? Tuwa bless tu na mahusiano yao yaendelee ama vipi? Lakini kubwa lingine ni maneno mazuri ambayo ameweza kuandikiana watu hawa wawili ama wapenzi hawa wawili kupitia kurasa zao za Instagram. Tunaanza na Lulu Diva ambaye amejimaliza kweli kweli akiandika hivi: you mean the world to me, I love you today, tomorrow and always, Shunu. Akamalizia na kopa pale kubwa. Alafu sasa Waswahili wakaja kuni hii comment then waka reply pale. Huyu hapa akasema hivi: hiyo ni uongo bana, manake haamini anachokisema Lulu Diva. Lakini huyu anaitwa Feli P Toto anasema hivi: Lulu Diva, today sawa, tomorrow sawa, ila kesho hapana. Alafu akaambia hivi: hata kama kuoa niliapa nioe hale muweza bana, okay, ninawapenda, God bless you, miaka 35 isifike haraka. Huyu bana alikuwa anamaanisha hivi, kuna pointi mbili hapo kama umekuwa makini zaidi. Hiyo ya kwanza kabisa kusema kwamba today sawa, tomorrow sawa, ila kesho hapana, manake ana wasiwasi kwamba penzi hili halitafika mbali, lakini yote anayejua ni Mwenyezi Mungu na wao wenyewe wanafahamu kwamba namna gani ambavyo wameweza kuplani mapenzi yao na watafika wapi. So mimi naombea wafike mbali zaidi, lakini kitu kingine anasema kwamba miaka 35 isifike haraka kwa sababu D-Voice alishawahi kuzungumza katika moja ya interview zake kwamba miaka 30, yani anatamani kuishi angalau hata miaka 35 itakuwa kwake ni mingi sana kuishi duniani. So ndo kama hivyo, lakini kwa upande wa D-Voice akasema I fell in love with you, akimaanisha kwamba nimezama kuni penzi lako, alafu akaweka emoji cha kufuli pale na funguo. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo wawili hawa wanapendana sana. Kuna comments nyingi sana zikiwasifia. Huyu anaitwa Jembe wana hadi raha jamani, lakini huyu anaitwa Magi anasema mtoto na shangazi yake. Lakini pia vile vile Privadinho anasema kumekucha. Okay, all in all mimi napenda kusema tu kwamba mimi nimependa sana hizi picha ambazo wamezipiga wawili hawa. Picha hizi zinaonekana ziko very romantic, na pia vile vile naweza kumpa kongole hata huyo mtu aliyopiga hizo picha, anaonekana alitumia nguvu ya ziada zaidi kuhakikisha kwamba picha hizi leo hii tutazipenda na tutazizungumzia kama ambavyo tumezizungumzia, kama ambavyo Mswahili nimeweza kuzungumzia. Lakini kingine ambacho nilichopenda katika kapo hii hapa ya mwisho jamani ni hate ya Lulu Diva pamoja na D-Voice. Tunakumbuka mahusiano ya nyuma kidogo ya Lulu Diva, aliwahi kudate na Rich Mavoko by the way. Ile couple watu walikuwa wakiiponda like Lulu Diva ni mrefu sana kuliko Rich Mavoko. So watu wanapenda sana labda mwanaume akiwa amemzidi kidogo mwanamke. So hapa tunaona kwamba amepata perfect match ya height yake. So ni kitu kizuri ambacho tumeweza kukiona katika picha hizi hapo, na namna ambavyo waliweza kuweka promise kwenye hizo picha kuonesha namna gani ambavyo wanapendana bana. So mimi sina la ziada hapo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia vile vile usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni AfroMedia na mimi ni Mswahilina.